Tunazidi kusonga mbele na sehemu hii ya 5. Simulizi inaitwa Davina, ukiwa ni msimu wa kwanza. Kama unakumbuka vizuri sehemu iliyopita pale ambapo tulikuwa tumeishia, ilikuwa ni pale ambapo wakati bado tukiwa tunajiuliza maswali mengi kwamba Brigadier Jenerali Karanja alikuwa na misheni gani na Mzee Vitali Kamere kumhusu Davina, kwa sababu ilikuwa inaonyesha wazi kabisa kwamba hawa watu wawili walikuwa wanajuana. Tuje kwanza huku nyuma kwa Bwana Ngesi ambaye yeye akiwa na shauku ya kufika Dar es Salaam kumtafuta rafiki yake Hansi, huku Arusha alikuwa amefanikiwa kupata kazi nzuri kabisa ya kuwa dereva wa tajiri mmoja wa kuitwa Mr. Magembe. Kilichoendelea karibu sana katika sehemu hii ambayo ni sehemu ya 5. Mimi naitwa Felix Mwenda kutokea hapa Simulizi Mix. Nambari zetu ni 0677 062 012. Alfajiri na mapema kabisa, Mr. Magembe pamoja na mke wake walikuwa ndani ya gari, viti vya nyuma, na nyuma ya usukani alikuwepo Bwana Ngesa. Hapo ndipo sasa safari ilianza rasmi kabisa kuelekea Dar es Salaam. Ngesa aliendesha gari kwa masaa takriban 9 na walipumzika sehemu moja tu ambayo ilikuwa ni Tanga kwa ajili ya kupata kifungua kinywa, na waliingia Dar es Salaam majira ya saa 11 za jioni. Ilikuwa ni safari ndefu na walichoka sana kusema ukweli. Deriki, unapajua Oysterbay? Mzee Magembe alikuwa anauliza vile swali wakati wa Ubungo Mataa. Jiji hili lilikuwa linamkumbusha Ngesa vitu vingi kweli kweli. Alikuwa anamkumbuka rafiki yake Hansi pamoja na mtoto mdogo mchanga aliyemkabidhi miaka mingi sana iliyopita. Hakuelewa kabisa kama rafiki yake kipenzi Hansi alikuwa yuko hai ama alikuwa ameshafariki tayari. Ndiyo bosi, napajua. Basi ndio tunaelekea huko bwana Derek. Oysterbay polisi pale, ukifika utakunja kushoto, ama ukifika nitakuelekeza vizuri sehemu ambayo tunaelekea. Alikuwa anazungumza vile Mr. Magembe. Sawa, hakuna shida kabisa bosi. Ngesa alikuwa anajibu vile. Taa za barabarani za kijani zilivyowaka kumaanisha kwamba magari yalikuwa yameruhusiwa. Ngesa alikanyaga mafuta na kisha kupandisha gia. Gari ilianza kutembea. Dakika kama 45 baadaye walikuwa Oysterbay polisi, na Mr. Magembe kazi yake ilikuwa ni kumwelekeza tu dereva wake Ngesa ni wapi ambapo walikuwa wanaelekea, mpaka walipofika nje ya geti kubwa la kisasa ambalo lilikuwa na rangi nyeusi. Kwa ndani kulionekana kulikuwa na jengo kubwa jeupe la ghorofa 4. Kiufupi ni kwamba ilikuwa ni nyumba ya kifahari kweli kweli. Ndio hapa tumefika bosi ama? Ndio Derek, piga honi tu. Alikuwa anazungumza vile Mr. Magembe. Ni kweli kabisa, Ngesa alipiga honi. Mlinzi alitoka nje akaliangalia gari na kisha akasukuma geti. Gari aina ya Nissan Patrol ikaingia ndani. Ngesa alianza kushangazwa kweli kweli na wingi wa magari ya kifahari nje ya uwanja kama vile Range, Jaguar, Hummer pamoja na magari mengine mengi tu ambayo alikuwa hajawahi kuyaona kabisa katika maisha yake. Gari hili ambalo alikuwa anatumia, ambalo alikuwa anaendesha yeye, ndilo lilikuwa ni gari la bei ndogo kuliko magari yale ambayo alikuwa ameyakuta hapa ndani. Haikuwa ni gari ya hadhi kabisa kulinganisha na magari ambayo yalikuwepo pale. Aliweka vizuri gari na kisha kuteremka na kufungua mlango wa nyuma. Poleni sana kwa safari bosi. Asante sana Derek. Mr. Magembe pamoja na mke wake walikuwa na shukuru wote kwa pamoja, na huku walikuwa wanateremka kwenye gari. Oh Jimmy, karibu sana Dar es Salaam bwana. Jiji la joto kabisa hili. Mr. Vitali Kamele ndio aliyokuwa anawakaribisha kama hivyo, na alikuwa anashuka ngazi chache ili kusudi kuwapokea wageni wake, na alikuwa anatembea mpaka pale ambapo alikuwepo Mr. Magembe. Walikupatiana na kisha kupigana pigana mgongoni kwa furaha kama watu ambao hawajawahi kuonana kwa muda mrefu. Vipi lakini shemeji, habari yako? Kwanza kabisa jamani, pole sana kwa safari. Karibuni sana Dar es Salaam. Kalulu, shusha mizigo kwenye gari, peleka kwenye chumba cha wageni. Sawa bosi. Kalulu alikuwa ni mfanyakazi wa ndani katika nyumba hii na alikuwa anafanya kama vile ambavyo alikuwa ameagizwa. Oh Derek, njoo ndani Derek.
Mr. Magembe alikuwa anazungumza pale na huku alikuwa anaingia ndani. Ilikuwa inaonekana kwamba walikuwa wamemsahau Ngesa kule nje, na wote hatimaye sasa waliingia ndani. Ndani sebuleni hapakutofautishwa kabisa na pepo ndogo. Kulikuwa na wazi mkubwa na kila kitu kilikuwa cha thamani, na huku kiyoyozi kilikuwa kinapuliza kwa mbali. Davina, njoo usalimie wageni. Mr. Vital Kamele alikuwa anamuita vile Davina alipomuona alikuwa anapandisha ngazi. Kitendo cha kutokeza mbele ya wageni, kila mtu alikuwa anamtazama Davina, hasa hasa Mr. Jimmy Magembe pamoja na mke wake. Huyu mtoto anafanana kweli kweli na marehemu shemeji yangu Rebecca. Mr. Magembe alikuwa anazungumza vile na huku alikuwa anaonyesha sura ya umakini na huku alikuwa anamwangalia Davina. Hata mimi nilikuwa nataka niseme hivyo hivyo. Kusema kweli kabisa anafanana sana sana yani na wifi. Mke wake na Mr. Magembe ambaye ni Elishadai, na yeye alikuwa anazungumza vile na huku alikuwa anazidi kumtazama tu Davina ambaye huyu alikuwa na sura ya upole, alikuwa na sura nzuri na mwenye mashavu kiasi. Unasema kwamba anafanana na mke wa marehemu kakako? Mzee Vital Kamele alikuwa anauliza vile swali. Ndio aisee. Anafanana sana na marehemu Nelson. Lakini siku zote wanasema kwamba duniani wawili wawili bwana. Labda pengine umemfananisha tu, si unajua tena. Alikuwa anazungumza vile mzee Vital Kamele. Davina alipomaliza kusalimia alipandisha ngazi na kisha kuingia chumbani kwake. Sasa kijana, naomba utupishe mara moja kwa sababu tuna maongezi kidogo. Hilo lilikuwa ni ombi kutoka kwa mzee Vital Kamele akimtaka Ngesa awapatie faragha kidogo. Na ni kweli kabisa Ngesa aliondoka pale sebuleni ili kusudi kutoa nafasi kwa hawa watu kuzungumza. Vipi lakini Jimmy, kwanza karibu sana na pole sana kwa safari. Wacha kwanza nikuletee kinywaji. Mzee Vital Kamele alikuwa anazungumza vile kisha akasimama na kuliendea friji. Alitoa chupa kubwa ya whisky na kisha kusogea mpaka pale kwenye kabati. Akachukua glasi mbili na kisha kuziweka mezani. Aliwakaribisha wageni wake wanywe mvinyo ambao walikuwa amewaletea. Nashukuru sana mzee Kamele. Vipi wewe hutumii ama? Mimi nimeshaokoka sasa hivi bwana Jimmy. Situmii kabisa vilevi. Tangu lini mzee Kamele umeokoka? Nakutania bwana. Nitakunywa, nyie pasheni kwanza. Nitakunywa tu wala usijali. Alikuwa anazungumza vile mzee Vital Kamele. Wote walikuwa wenye furaha kubwa kweli kweli siku hiyo, na kilichoendelea mara baada ya hapo ilikuwa ni mazungumzo ya kibiashara. Siku zote mzee Vital Kamele alikuwa anapenda kweli kweli biashara zake zizungumziwe na wahusika tu basi, na ndio maana alikuwa anataka Ngesa wapishe ili kusudi wapate kuzungumza biashara zao. Vipi lakini ni lini utakwenda kuonana na hao mabosi? Nafikiri kwamba itakuwa ni kesho kutwa. Bila nilikuwa nahitaji sana msaada wako. Bila shaka kabisa, wewe ni ndugu yangu kabisa yani. Naamini kabisa kwamba kila kitu kitakwenda sawa. Sisi ndio wenye hii nchi. Mzee Vital Kamele alikuwa anazungumza vile kwa kujigamba kweli kweli, na jambo hilo lilikuwa ni kweli kabisa. Katika matajiri ambao walikuwa na uwezo mkubwa hapa Dar es Salaam, Mzee Vital Kamele alikuwa miongoni mwao. Alikuwa ni mfanyabiashara mkubwa sana mwenye malori mengi pamoja na magari mengi ya mizigo ambayo yalikuwa yanasafirisha mali zake masaa yote katika nchi za Afrika Mashariki na Kati. Bwana Jimmy Magembe pamoja na mke wake Elishadai walikuwa wamefikia hapa nyumbani kwa Mzee Vital Kamele. Siku hiyo walichelewa kulala, walikuwa wana mengi kweli kweli ya kuzungumza. Hatimaye sasa Davina alikuwa anafungua shule na kuingia kidato cha 4. Mwaka huo ndio ulikuwa ni mwaka wa kumaliza elimu yake ya sekondari. Alikuwa anajua kabisa nini maana yake. Mtihani mkubwa wa kitaifa ulikuwa unamsubiria mbeleni. Kwa sasa ilibidi apambane ili kusudi asimwangushe mlezi wake Mzee Vital Kamele. Na hivyo ndivyo alivyomwahidi. Siku yake ya kwanza kabisa kufika shuleni, kila mtu alikuwa anamshangaa kweli kweli Davina. Davina alinawili na kunenepa kiasi. Nyuma alikuwa amebinuka, kwa hivyo kufanya sketi ya shule ambayo alikuwa amevaa kulifanya umbo lake lijichore vizuri kabisa. Alikuwa ni mwenye mwili kiasi chake na macho yake muda wote alikuwa amelegea ingawa hajawahi kabisa kula kungu. Tangu siku hiyo Davina alikuwa makini kweli kweli darasani. Alikuwa anahudhuria vipindi vyote na alikuwa anachukua masomo ya sayansi. Na katika majaribio darasani hakuna hata mwanafunzi mmoja ambaye alishawahi kumfikia. Akili zake zilikuwa ni kubwa kweli kweli darasani. Davina alikuwa na kichwa cha maajabu mno na aliweza kuchambua kila kitu kuhusu sayansi, hasa hasa katika masomo ya physics pamoja na chemistry, bila kusahau biolojia pia. Alikuwa anaweza kumchambua binadamu kuanzia kwenye nywele mpaka miguuni. Kiufupi ni kwamba Davina alikuwa anatisha na kila mwalimu alikuwa anajivunia kweli kweli kuwa na mwanafunzi kama yeye katika darasa lake. Wanaume wengi shuleni walikuwa wanamsumbua Davina, lakini kamwe hakuwa anataka kujihusisha na masuala ya mapenzi. Alikuwa anaamini kabisa kwamba elimu kwake ilikuwa ni kila kitu. Hakuwa anataka kumwangusha mzee Vitali Kamele, na kamwe hakutaka kabisa kurudia makosa ambayo aliyafanya mwanzo, ambayo kidogo yampeleke gerezani kwa sababu ya kuua. Alikuwa anaogopa sana mapenzi kwa sasa kama ukoma, kwa sababu alikuwa anaujua vizuri kabisa moyo wake kama ukipenda basi unapenda mazima. Na ndio maana aliukataza kabisa moyo wake kwenye kupenda, akijikita kwenye masomo zaidi. Davina, unajua wazi kabisa kwamba unanitesa mwenzio. Mwanafunzi mmoja ambaye alikuwa anajulikana kwa jina la Lucas Kayahiri alikuwa anamgasigasi Davina kila siku. Uzuri wa msichana huyu kusema kweli kabisa ulikuwa unamzuzua mno bwana Lucas. Na kutesa kivipi tena mimi Lucas? Unatesa hisia zangu Davina. Hisia zako zimefanyaje? Mimi nakupenda sana kusema kweli kabisa Davina, na nilishakwambia tangu mwezi uliopita kwamba nakupenda sana. Nikwambie kitu Lucas. Niambie tu Davina chochote kile ambacho unataka kuniambia. Kwa sasa weka zana kusoma kwanza, sawa? Wanawake wako wengi sana na tena ni wazuri zaidi yangu mimi. Achana kabisa na mapenzi wakati uko shule, hayawezi kabisa kukusaidia kitu. Alikuwa anazungumza vile Davina. Lakini usiseme kama hivyo Davina, tafadhali sana. Jaribu hata kunifikiria basi Davina. Na unajua kabisa kwamba kwa sasa tunakaribia kufanya mitihani Lucas. Kwa hivyo ni kweli kabisa wanataka mimi nianze kukufikiria wewe, niache kufikiria mitihani? Jaribu basi hata kidogo tu kunifikiria Davina. Hapana Lucas, naomba niache niende library nikajisomee. Kesho tuna mtihani wa physics. Alikuwa anazungumza vile Davina. Swala la mapenzi kwake Davina halikuwepo kabisa katika akili yake. Alikuwa anayachukia vibaya mno mapenzi, ingawaje ni kweli kabisa alishawahi kupenda kabla, lakini hakutaka kabisa kurudia tena makosa yale ambayo alishawahi kuyafanya. Kitu ambacho kilikuwa kinawashangaza zaidi walimu wake ilikuwa ni maajabu ambayo Davina alikuwa anayafanya katika mitihani yake. Alikuwa anaburuza shule zote ambazo zilikuwa zinakuja kushindana na shule yake, na alikuwa anaibuka kidedea akifuatiwa na mwanafunzi mwingine msichana ambaye huyu alikuwa anaitwa Tujuaeli Mzawa. Jambo hilo kusema ukweli lilianza kuzua maswali mengi kweli kweli, kwamba inakuwa vipi wasichana walikuwa wanaongoza tu katika mitihani. Mzee Vitali Kamele alipopokea taarifa hizo alifurahia kupita kiasi, na alikuwa anatamani Davina angekuwa mwanae wa kumzaa kabisa na sio mtoto wake wa kufikia tu kama hivi. Katika upande wao Hansi pamoja na Beatrice nao pia wao walikuwa wanalia kwa furaha na hawakuacha kabisa kumshukuru mzee Vitali Kamele kwa sababu huyu ndio alikuwa ni kama nguzo muhimu kabisa kwa Davina. Wakati siku ya sherehe ya kumpongeza Davina inaendelea, Mr. Vitali Kamele alikuwa kambi ya jeshi ya Mbagala na alikuwa ameitwa kwa dharura na Brigadier Jenerali Karanje. Nje kulikuwa na uwanja mkubwa, wanaume wapatao 50 walikuwa wanafanya mazoezi na huku wanajeshi wengine walikuwa wameuzunguka uwanja huo mkubwa sana. Unajua ni kwa nini nimekuita hapa Bwana Kamele? Brigadier Jenerali Karanje alikuwa anaanza kuzungumza vile. Pembeni walikuwa wanajeshi wanamlinda na huku walikuwa katika sura za kazi. Kusema kweli kabisa sijajua ni kwa nini umeniita hapa. Ni kwa sababu kuna kitu ambacho nataka unisaidie Bwana Kamele. Kitu gani tena Brigadier? Sote tunajua wazi kabisa kwamba wewe ni mfanyabiashara mkubwa sana. Ndio, ni kweli kabisa.
Na unaagiza vitu vingi kutoka nje na kila mtu anajua hilo. Ndio, ni kweli kabisa. Sasa nilikuwa nahitaji unisaidie kitu kimoja tu Bwana Kamele. Ni lini utaagiza mzigo wako mwingine? Mwezi ujao nafikiri kwamba nitaagiza magari kutoka Japani. Sasa kuna mizigo nilikuwa nataka unipitishie kupitia hiyo mizigo yako. Mizigo gani tena hiyo? Ni silaha. Ikiwezekana unipakilia mpaka mabomu ya nyuklia kabisa. Unasema? Mzee Vitali Kamele alikuwa anaonyesha mshtuko wa waziwazi kabisa mara baada ya kupokea taarifa hizo. Silaha ambazo alikuwa anataja Brigadia Jenerali Karanja zilikuwa ni silaha nzito kupita kiasi. Ni kama ulivyonisikia tu Bwana Kamele. Na ninakuomba sana ufanye hima kwa sababu tunakaribia kuwapeleka vijana Urusi jeshini. Uliniambia kwamba una binti mmoja, si ndio? Ndio, yupo. Basi inabidi ufanye juu chini na yeye aende jeshini pia. Ni lazima hii nchi tuipindue tu. Rais Benjamin lazima nimkomeshe. Haiwezekani kabisa anifanyie mimi mambo ya kishenzi kama hivi. Na anasema kabisa kwamba ama zake ama zangu. Nitahakikisha wazi kabisa kwamba kile kiti alichokalia anakiona sumu. Na atajuta kabisa katika maisha yake yote. Ni lazima tu nifanye kitu kibaya. Mwanzo alikuwa ni rafiki yangu mkubwa sana, lakini kwa sasa ndiyo adui yangu nambari moja kabisa. Brigadia Jenerali Karanja alikuwa anazungumza maneno hayo ya kutisha, na tena alikuwa anazungumza kwa hasira kabisa, na huku alikuwa anang'ata meno yake. Hakukuwa na utani hata kidogo katika maneno ambayo alikuwa anazungumza. Alikuwa anazungumza kwa msisitizo bila kuogopa kwamba alikuwa anazungumza maneno hatari ambayo kama akisikiwa na serikali basi anaweza kushikiliwa na vyombo vya dola, lakini yeye hakuwa anaogopa kabisa. Vijana walikuwa wanapokea mafunzo ya kijeshi na walikuwa wanafundishwa jinsi ya kushika silaha. Wengi walikuwa wamechukuliwa tu mitaani wakiwa hawana kabisa ajira. Walikuwa wamepandikizwa mbegu mbaya ya kumchukia Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Rais Benjamin. Vijana walikuwa wanazidi kuchukuliwa mitaani na kufikia idadi ya 200. Na hiyo haikutosha kabisa, ilikuwa ni lazima wakapewe mafunzo mengine makali zaidi. Brigadia Jenerali Karanja alikuwa na usongo na Rais Benjamin, na alikuwa anataka kumpindua katika madaraka, na alikuwa anataka kuipindua serikali yake kimabavu, na ndio maana alikuwa ametafuta vijana wadogo kutoka nchi mbalimbali maalum kwa ajili ya kazi hiyo ya baadaye. Tukielekea upande wa pili, taarifa za habari nchini Nigeria katika jiji la Lagos zilikuwa zinatangaza juu ya upotevu wa wasichana. Habari hizo zilikuwa zinatangazwa ulimwengu mzima. Mara baada ya uchunguzi wa jeshi la Nigeria ikafahamika kwamba watekaji hao walikuwa wanajiita Boko Haram, lakini hiyo haikuishia hapo. Vijana wadogo walikuwa wanapotea katika mazingira ya kutatanisha. Boko Haram ulikuwa ni mtandao mkubwa sana na ulikuwa na mawakala karibia katika nchi 10 za Afrika. Kiongozi wa kundi hilo alikuwa anafahamika kwa jina la General Oku. Alikuwa ni mweusi tena mwenye roho mbaya kuliko ibilisi. Kuua kwake ilikuwa ni sawa na kuweka kikombe cha kahawa mdomoni tu. Wengi walizifananisha tabia zake na gaidi Adolf Hitler. Vipi bwana Omojugu? General Oku alikuwa anazungumza vile na mmoja kati ya wafanyakazi wake siku hiyo akiwa kambini. Naam mkuu. Mbona ulipigwa simu na General Karanja na hukunipatia taarifa? Naomba nisamehe sana mkuu. Nilisahau tu kwa bahati mbaya. Na unajua wazi kabisa kwamba sipendi uzembe. Ndio mkuu, najua vizuri kabisa. Lakini kabla hata mfanyakazi huyo hajamaliza kuzungumza kile ambacho alikuwa anataka azungumze, koo lake lilishikwa na General Oku pale pale, ambaye alikuwa ni katili kweli kweli. Katika uongozi wake General Oku hakuwa anapenda kabisa uzembe, na hata siku moja hakuwa anataka kuwa na mwanajeshi wa aina kama hiyo. Vidole vyake vilikuwa vimekomaa na vigumu. Kwa sasa alizidi kuminya koo lake na kuvuta, ambapo kilichotokea hapo zilikuwa ni damu kuruka kama kuku. Kijana huyu ambaye jina lake alikuwa anaitwa Omojugu alidondoka chini na kutupatupa miguu yake huku na kule kama vile mtu anayetaka kukata roho. Pale pale General Oku alichomwa bastora na kisha kumaliza kazi.
Alitema mate chini kwa dharau. Akachukua simu yake na kisha kuanza kubonyeza namba ambazo alikuwa anajua mwenyewe, na kisha mara baada ya kubonyeza aliweka simu hiyo sikioni. Brigadia Karanje, ulikuwa unahitaji vijana wangapi? Swali hilo ni swali ambalo alikuwa anauliza General Oku kwenda kwa Brigadia Jenerali Karanje, na tena alikuwa anauliza bila hata kuanza na salamu, na alikuwa anatumia lugha ya Kiingereza. Hata 60 itatosha kabisa General Oku, lakini naomba wapeleke moja kwa moja Urusi, Moscow. Watafikia wapi? Nitakupatia maelekezo ya kila kitu, wala usijali. Kesho asubuhi sana nitakupigia simu. Brigadia Jenerali Karanje alisikia habari za Boko Haram kupitia kampuni maarufu ya habari. Ilichukua muda sana kumpata General Oku na haikuwa ni rahisi kabisa kumpata. Kwa sasa mara baada ya kumpata alimpatia pesa $50,000 kwa ajili ya kazi hiyo, kazi ya kutafuta vijana. Ilikuwa ni lazima Rais Benjamin auawe kwa njia moja ama nyingine. Wasingeweza kabisa kufanya hivyo bila kuandaa majeshi ambayo yamejipanga kiukamilifu. Vijana hawa ambao walikuwa wanawatafuta kwa sasa ndiyo hayo majeshi ambayo walikuwa wanaandaa kwa ajili ya mapinduzi dhidi ya serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Tukielekea upande wa pili kwa rais mwenyewe wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Rais Benjamin, huku kuna mazungumzo alikuwa anazungumza. Nchi yetu miaka yote imekuwa ni nchi ya amani sana, na nimejitahidi sana kutoa misaada mingi sana kwa sasa, na nipo katika maboresho ya sekta ya usafirishaji. Nitaanzia na reli, nitahakikisha kwamba treni zetu zote tunazifufua, na katika sekta ya viwanda tunakaribia kumaliza, na kila kitu kinakwenda vizuri kabisa kwa sasa. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Rais Benjamin alikuwa katika mkutano anahutubia. Mamia ya watu walikuwa wamekusanyika wanamsikiliza tu yeye. Rais huyu alikuwa ni kipenzi cha watu. Kitendo cha kuingia madarakani, uchumi ulipanda na aliboresha miundombinu mingi kweli kweli. Alikuwa anamsikiliza kila mtu kwa ushauri ambao alikuwa anampatia. Hakuwa anajali kabisa kabila wala rangi. Uwe mweusi ama mweupe, kama utakuwa na mchango mzuri kwa taifa, basi ungepata nafasi tu kwa Mheshimiwa Rais. Rais Benjamin alikuwa ni kiongozi ambaye alikuwa anasikiliza kila mtu, na ndio maana hata wakati wake ulipoisha madarakani, wananchi hawakumtaka rais mwingine, walikuwa wanampenda sana huyu rais aendelee na madaraka. Alikuwa ni rais kijana na mwenye sura ya upole, muda wote alikuwa anafurahia tu, hata kama angekuwa katika makasiriko usingejua kabisa. Wakati rais akiwa anatoa hotuba yake kama hivyo, Brigadia Jenerali Karanje alikuwa anamtazama tu kwenye runinga. Hasira zilimkaba kweli kweli, na alikuwa na usongo na yeye kupita kiasi. Tukielekea tena upande wa pili, Mzee Vitali Kamele alikuwa anazidi kumweka Davina karibu. Kwa maana hiyo ni kwamba ilikuwa kila mwisho wa wiki ilikuwa ni lazima atoke pamoja na Davina kula chakula cha usiku. Ingawa alikuwa anamwonea huruma, lakini hakuwa na jinsi ya kufanya. Ilikuwa ni lazima siku chache zijazo aungane na vijana wa jeshi la Brigadia Jenerali Karanje ili kusudi waweze kumpindua rais aliyoko madarakani. Vipi lakini binti yangu, mtihani wa mwisho mnaanza lini? Mzee Vitali Kamele alivunja ukimya na kisha kumuuliza swali hilo Davina. Siku hiyo walikuwa Sheraton Hotel wanakula chakula cha jioni. Tunaanza mwezi ujao baba. Unajitahidi kusoma lakini ili kusudi ufanye vizuri katika huo mtihani? Ndio baba, kusema kweli kabisa najitahidi sana kusoma, na nakuahidi wazi kabisa kwamba sintokuangusha katika mtihani wangu hata kidogo. Basi sawa, nafurahi sana kusikia hivyo. Usome kwa sababu elimu katika maisha ya sasa ndio kila kitu. Alikuwa anazungumza na mzee Vitali Kamele. Davina alikuwa ni mwenye furaha kubwa sana siku zote. Hakuacha kumshukuru mzee Vitali Kamele kwa msaada ambao alikuwa anaendelea kumpatia. Alikuwa anaamini kabisa kwamba bila kuwepo mzee huyu, basi ndoto zake zote zingekuwa zimeshazimika kama mshumaa na asingefika popote pale. Kwa bahati mbaya ni kwamba hakuwa anajua lolote ambalo lilikuwa linaendelea ndani ya moyo wake mzee Kamele. Yeye alikuwa yuko nyuma ya pazia. Ukimaliza mitihani yako basi nataka uelekee jeshini.
Baba, jeshini tena kufanya kitu gani? Mimi napenda sana uwe mkakamavu na uwe jasiri pia. Lakini baba, mimi sipendi kabisa kuwa mwanajeshi hata kidogo. Kwa nini upende tena mwanangu? Mimi nataka niendelee tu kusoma na kidato cha 5, nimalize chuo, nipate degree, masters na baadaye nipate PhD. Alikuwa anazungumza vile Davina, na hizo ndizo zilikuwa ni ndoto zake za siku zote. Mzee Vitali Kamele alimwangalia bila kutoa jibu lolote. Hata yeye ni kweli alikuwa anatamani Davina aendelee tu na masomo kama hivyo, lakini sasa hakuwa na jinsi yoyote. Yeye alikuwa anafuata maagizo kutokea kwa Brigedia Jenerali Karanje. Walivyomaliza kula chakula walitoka hotelini na kisha kuingia ndani ya gari tayari kwa ajili ya safari ya kurejea nyumbani kupumzika. Mzee Vitali Kamele alikuwa anazidi kulipigia debe swala la Davina kwenda jeshini mara baada ya kumaliza mtihani wake. Siku zilikuwa zinazidi kwenda mbele tu, na Davina alikuwa anasubiria siku ya mtihani wa taifa ifike kwa usongo mkubwa sana. Alihakikisha kwamba alikuwa anakichambua kitabu na kujua kila kitu. Wanafunzi ambao walikuwa ni walokole walikuwa wanakesha makanisani kuomba ili kusudi wafanye vizuri katika mtihani. Wale wa swala tano pia walikuwa wanakesha misikitini na kupiga ibada kuomba ili kusudi wafanye vizuri katika mitihani hiyo. Davina yeye pia alikuwa anamuomba Mungu wake ili kusudi siku ikifika afanye vizuri katika mitihani. Siku ilivyofika aliingia ndani ya chumba cha mtihani. Kwake ni kama vile alikuwa ameona maswali kabla hata hajaingia, kwa sababu kila swali ambalo lilikuwa linaulizwa alikuwa anajua majibu yake yalikuwa ni gani. Hakuna swali ambalo lilikuwa ni geni kabisa kwake. Mara baada ya wiki moja kupita, mitihani yote ilikuwa imeshamalizika na kilichokuwa kinasubiriwa hapo yalikuwa ni majibu. Wazazi wa Davina ambao ni Hansi pamoja na Beatrice walibaki vinywa wazi kwa mara ya kwanza. Walidhani kwamba huenda walikuwa wamesikia vibaya matokeo ya Davina. Davina alikuwa ameongoza Dar es Salaam nzima kwa kuibuka nambari 1 katika mtihani wa mwisho wa kidato cha 4. Hawakutaka kabisa kuamini moja kwa moja taarifa hizo. Siku hiyo hiyo ilibidi sasa wapande daladala mpaka kwenye ofisi za NECTA ili kusudi kuhakikisha kwamba taarifa hizo hazikuwa ni za uvumi. Mimi naitwa Hansi Ukwaju na huyu ni mke wangu anaitwa Beatrice. Tumesikia kwamba Davina ndio ameongoza mtihani kitaifa. Bwana Hansi ndio alikuwa anazungumza vile maneno hayo mara baada ya kufika kwenye ofisi za Baraza la Mitihani la Taifa. Afisa ya elimu aliyefahamika kwa jina la George Tarimo aliwatazama kwanza hawa watu wawili na kisha akazungumza. Mnamzungumzia Davina ambaye alikuwa anasoma shule ya sekondari Kentoni? Ndio mheshimiwa, ndio huyo. Na ni kweli kabisa nyinyi ndio wazazi wa huyo mtoto? Ndio, sisi ndio wazazi wake. Aisee, kusema kweli kabisa hongereni sana. Afisa huyu wa elimu alikuwa anatoa pongezi zake kama hivyo. Wanafunzi Davina Hansi, Tujuaeli Mzava pamoja na Jackson Masue ndio walikuwa wameingia kwenye tatu bora kitaifa. Na kwa maana hiyo ni kwamba Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Lesi Benjamin aliamua kualika Ikulu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ili kusudi wapate kula chakula cha mchana kwa pamoja kama kuwapongeza. Rais Benjamin alifurahia sana na ndio maana aliwaandalia tafrija ndogo kama kuwapongeza wanafunzi hawa. Moyo wake Davina ulikuwa unapiga kwa nguvu kwelikweli muda wote, kwa sababu hata siku moja alikuwa hajawahi hata kuota kama atafika Ikulu na kuonana kabisa na Mheshimiwa Rais. Jambo hilo kwake lilikuwa ni kama ndoto. Ikulu kulikuwa na shamra shamra na sio masiara, na aliyekuwa anasubiriwa hapo alikuwa ni Rais Mheshimiwa Benjamin peke yake, aje kupeana mikono na kila mwanafunzi na kisha baadaye chakula kifuate. Baadhi ya waandishi wa habari walikuwa tayari wamefika ndani wanafanya kazi yao. Bosi, tayari nimeshaingia. Unamaanisha umeshafika Ikulu au? Ndio bosi. Safi sana. Sasa usifanye makosa. Mmoja kati ya watu wa Brigedia Jenerali Karanja alikuwa Ikulu muda huu, naye alikuwa anajifanya kwamba alikuwa ni mwandishi wa habari. Alitoa taarifa hiyo na kisha kuweka simu yake mfukoni. Akamwangalia kila mtu ambaye alikuwa ndani ya ukumbi kwa makini na yeye alikuwa katikati ya waandishi wa habari. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania alikuwa chumbani kwake akijiandaa kwa ajili ya kutoka nje akaonane na hao wanafunzi watatu na hatimaye kula nao chakula cha mchana. Umependeza sana mume wangu. Sauti hiyo ilitoka ndani ya kinywa cha mke wake Mheshimiwa Rais, ambaye huyu alikuwa mbele yake anamrekebisha tai. Nashukuru sana mke wangu Zuena. Nakupenda sana mume wangu. Mimi pia nakupenda. Sasa tu kabla hata Mheshimiwa Rais hajamaliza kile ambacho alikuwa anataka azungumze, simu ambayo ilikuwa inaita kutokea mfukoni mwake ilimshtua. Alivyoitoa na kutazama ilikuwa ni namba ngeni. Ilikuwa inaelekea kwamba mtu ambaye alikuwa anampigia simu hiyo alikuwa anamjua, kwa sababu nambari yake ya simu Mheshimiwa Rais, watu ambao walikuwa wanaijua walikuwa ni wachache sana. Mheshimiwa Rais aliangalia vizuri hiyo namba na kisha kumtizama mke wake na kisha akaipokea na kuweka sikioni. Halo Mheshimiwa Rais. Samahani sana kwa kukupigia simu. Majina yangu mimi naitwa Ngesa na najua wazi kabisa kwamba haunifahamu. Tafadhali sana, kama uko Ikulu muda huu naomba utoke haraka sana, wewe pamoja na mke wako, kwa sababu kuna hatari iko mbele yenu. Alikuwa anazungumza vile Bwana Ngesa kutoka upande wa pili wa simu. Ni kweli kabisa, ilikuwa ni bora hakuipuuza hiyo simu ambayo alikuwa amepigiwa kutoka kwa mtu ambaye alikuwa amejitambulisha kwamba alikuwa anaitwa Ngesa. Rais alikata simu hiyo na alikuwa hana wasiwasi kabisa, kwa sababu alikuwa na imani kwamba kwa jinsi alivyokuwa na ulinzi nje na ndani ya Ikulu hakuna mtu yoyote ambaye angeweza kuingia humo. Hilo alikuwa analiamini 100% kabisa kwamba alikuwa salama. Akamwangalia mke wake usoni na kisha kumshika mkono, na wote walitoka nje ili kusudi kuanza sherehe pamoja na watoto waliokuwa wametingisha Tanzania nzima katika mitihani ya kidato cha 4. Hamjambo watoto wazuri. Mheshimiwa Rais Rais Benjamin aliwasalimia hivyo wanafunzi watatu ambao walikuwa mezani, na wote walisimama na kumwamkia Mheshimiwa Rais kwa heshima zote. Mapigo ya moyo wa Davina yalikuwa yanapiga kwa nguvu kweli kweli. Bado alikuwa anaendelea kuamini inawezekana kwamba swala hili lilikuwa ni ndoto na wala haikuwa ni kweli kabisa kwamba eti alikuwa Ikulu, ingawa alikuwa anatamani wazi kabisa kwamba isiwe ndoto. Hakuwa anataka kuamini kabisa kwamba mbele yake muda huu eti alikuwa amesimama Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambaye alikuwa anapendwa na mamilioni ya watu na yeye akiwa ni mmojawapo. Tafadhali sana jamani, kaeni chini. Alikuwa anazungumza vile Mheshimiwa Rais. Wanafunzi wote waliketi kwenye viti na rais alianza kuzungumza, na huku alikuwa anampongeza kila mwanafunzi mmoja. Mara baada ya hotuba fupi, chakula kililetwa na wote walikula na kufurahia siku hiyo, na huku alikuwa anapiga picha nyingi tofauti tofauti. Upande wa pili nako huku kuna mazungumzo yalikuwa yanaendelea. Sasa ni kwa nini ulisema kwamba ni gairi? Ni Mkundi ambaye alisema kwamba nikwambie ugairi. Lakini mimi nilikuwa tayari nimeshaingia Ikulu nifanye mambo yangu kama ambavyo tulikuwa tumezungumza. Ni kweli kabisa kama ambavyo nazungumza, najua. Lakini je, ulifanya kama vile ambavyo nilikwambia? Ndio, nilifanya kila kitu kama ambavyo tulikuwa tumezungumza. Basi vizuri, nipatie hiyo ramani. Mpango wa kuingia katika Ikulu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na kisha kutegesha bomu ulikuwa umeahirishwa, na amri hiyo ilikuwa imetoka moja kwa moja kwa Brigedia Jenerali Karanje, kumaanisha kwamba hakuwa tayari jambo hilo litokee kwanza, na ndio maana alikuwa amesitisha zoezi mara moja. Ilikuwa ni lazima Mheshimiwa Rais Rais Benjamin aonje joto la jiwe. Alikuwa anamchukia rais huyo kuliko hata kinyesi, ingawa walishawahi kuwa marafiki wakubwa sana siku za nyuma, lakini sasa alikuwa anamchukia sana. Silaha zilikuwa zinaendelea tu kupitishwa kuja nchini kwa njia za magendo bila serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kujua lolote lile. Ramani hii hapa. Ilikuwa ni karatasi kubwa sana nyeupe, na juu ilikuwa inaonekana picha ya milango na jengo la Ikulu vile ambavyo lilikuwa limejengwa, na kila kipimo kilikuwa kinaonyeshwa pale kwenye ramani. Pablo, na hiki hapa ni kitu gani? Huu ni mlango wa nyuma kabisa kule.
Hapa ukipita unatokea kwenye korido na chumba hiki hapa ndio anakaa Mheshimiwa Rais Benjamin. Sawa. Kwa sasa nimtumie mkuu ramani, si ndio? Ndio, mtumie. Yataelewa kila kitu jinsi ramani inavyoonekana. Basi sawa. Mambo ambayo yalikuwa yanaendelea chini kwa chini, kusema kweli kabisa, yalikuwa yanatisha. Ndani ya ofisi hiyo kulikuwa na kompyuta nyingi sana. Karatasi ile ya ramani iliwekwa vizuri kabisa kwenye mashine na kisha kutumwa moja kwa moja kwa njia ya barua pepe, ambapo iliingia moja kwa moja katika ofisi ya Brigadia Jenerali Karanje. Ulikuwa ni mchoro wa ramani ya Ikulu, jinsi vile ambavyo atakavyoingia na kufanya ambush. Ghafla simu ya Brigadia Karanje ilianza kuita akiwa ndani ya ofisi yake. Alipokea mara moja na kisha kuweka sikioni. Pablo, zungumza na kusikiliza. Mkuu, nimeshatuma ramani tayari. Ndio, nimeshaiona hapa. Nawatakia kazi njema. Asante mkuu. Brigadia Jenerali Karanje hakuzungumza maneno mengi. Alivyokata simu alibonyeza keyboard ya kompyuta na kisha kuingia kwenye barua pepe. Akaona kulikuwa na mchoro ambao walikuwa umetumwa. Haraka haraka akauchapa na kisha kuanza kukagua. Alitazama ile karatasi kubwa kwa hasira mno. Alikuwa anatamani hata kesho aingie Ikulu na kisha kuipindua nchi ya Tanzania kwa njia yoyote ile. Pale pale Brigadia Karanje alivuta kiti chake nyuma na kisha kutoka nje ya ofisi yake. Nipeleke Lugalo. Alikuwa anazungumza vile kumwelekezea dereva wake mara baada ya kuingia ndani ya gari yake Hama, ambayo ilikuwa ni gari ya jeshi pia. Gari ziliondoka mara moja na kuelekea pale ambapo alikuwa ameagiza kwamba apelekwe. Brigadia Karanja siku zote alikuwa ni mtu mwenye kauli za kutisha na mwenye amri tu kwa watu wake, na siku zote alikuwa anatembea na msafara. Licha ya hayo pia alikuwa analindwa vibaya mno. Ilikuwa ni rahisi sana kuonana na Mheshimiwa Rais Lacey Benjamin kuliko hata kuonana na huyu Brigadia Jenerali katili Bwana Karanje. Tukirejea tena huku upande wa pili nyumbani kwa mzee Vitali Kamele, huku pia kuna mazungumzo yalikuwa yanaendelea. Ni kama nilivyokuambia tu mwanangu kwamba inabidi uende jeshini kama ulivyoambiwa tu na mzee Kamele. Mimi naamini kabisa kwamba mzee yuko sahihi kabisa kuzungumza hivyo. Kila pale ambapo walikuwa wanajaribu kumwimbisha Davina kuhusu swala la kuelekea jeshini, yeye alikuwa anakataa kabisa. Mzee Vitali Kamele alikasirishwa mno na kukataa huko, na ndio maana aliamua kuwashirikisha wazazi wake Hansi pamoja na Beatrice ili kusudi wamshawishi mtoto wao akubali kuelekea jeshini. Siku zote wazazi hawa walikuwa naamini kabisa kwamba mzee huyu tajiri alikuwa sahihi kwa kila kitu ambacho alikuwa anazungumza. Mbali na hapo, alikuwa ni msaada mkubwa sana kwao. Kwa hivyo sasa kukataa matakwa yake kulikuwa kunamaanisha kwamba ni kumkosea adabu mzee huyu, na ndio maana hata wao walikuwa wanamuunga mkono hata bila kuhoji ni kwa nini alikuwa ametoa maamuzi kama hayo ya kutaka Davina aende jeshini na tena mbali kabisa huko nchini Urusi. Mimi siwezi kabisa kwenda jeshini. Nataka kuendelea kusoma kidato cha 5 na cha 6 mama. Davina bado alikuwa anaendelea tu kusimamia msimamo wake. Ni sawa, lakini utaendelea na masomo mara baada ya kurejea jeshini. Nakuomba sana mwanangu. Kumbuka wazi kabisa kwamba huyo ndiye mtu pekee aliyekusaidia. Umesahau wakati ulipokuwa na matatizo makubwa sana mwanangu. Hata kama mama, mimi sipendi kabisa kuwa mwanajeshi, yani sipendi kabisa. Tafadhali sana Davina. Wazazi wako tumefunga safari kutoka Morogoro kuja hapa Dar es Salaam kisa wewe. Mzee Kamele amekasirika sana kwa sababu unakataa kumsikiliza kwenda jeshini. Mama, nakusikiliza mwanangu. Kwa sasa nitakaporejea jeshini nitaendelea kusoma kidato cha 5, si ndio? Kabisa mwanangu. Hilo ondoa shaka kabisa mwanangu, sawa sawa. Basi sawa mama, nimekubali. Naomba pia ukubali kwa moyo mmoja kabisa mwanangu. Usijali kabisa mama. Alikuwa anajibu vile Davina. Taarifa za kwamba Davina alikuwa amekubali kuelekea jeshini alivyofikishiwa mzee Vitali Kamele alizipokea kwa furaha kubwa sana.
Na kwa sababu Hansi pamoja na Beatrice walikuwa wafanyakazi wake, siku hiyo hiyo aliwapandisha vyeo na mishahara yao iliongezeka. Moyoni mzee Vitali Kamele alikuwa amefurahia sana, na mara moja alianza mipango ya safari kuelekea huko nchini Urusi. Ilielekea mtu pekee ambaye alikuwa anasubiriwa alikuwa ni Davina tu kukubali basi. Ndani ya siku 7 visa ya Davina tayari ilikuwa imeshatoka na taratibu za safari ndizo zilikuwa zinapangwa. Davina mwanangu. Naam baba. Alikuwa anamuita vile Davina mzee Vitali Kamele. Na alikuwa anapenda kumuita Davina mwanae, na alikuwa amemwambia pia anapenda aitwe baba vile vile. Safari ya kuelekea nchini Urusi utaianza wiki ijayo. Vipi, uko tayari mwanangu? Ndiyo baba, mimi niko tayari. Kwani hatuende wote au? Davina alikuwa anauliza pale swali na huku alikuwa ni mwenye wasiwasi mkubwa usoni. Hapana mwanangu, mimi niko na shughuli nyingi sana za kufanya. Lakini usijali kabisa kwa sababu kuna Watanzania wenzako wengi tu huko watakupokea. Lakini baba, kusema kweli kabisa mimi nimekuzoea sana. Usijali kabisa Davina. Mimi nipo na nitakuwa nakuja kwa ajili ya kukusalimia. Alikuwa anazungumza vile mzee Vitali Kamele. Kusema kweli kabisa ilikuwa ni vigumu sana kwa swala hili kumuingia akilini Davina. Lakini hakuwa na jinsi nyingine ya kufanya. Ilikuwa ni lazima tu afuate kile ambacho alikuwa ameambiwa, ingawaje moyo wake ulikuwa ni mzito sana. Katika vitu ambavyo alikuwa anavichukia sana na katika maisha yake alikuwa hajawahi kabisa kuvifikiria, lilikuwa ni swala la kwenda jeshini. Alikuwa anachukia sana masuala ya kwenda jeshini kwa sababu alikuwa anajua nini maana yake. Alikuwa anajua vizuri kabisa ni mateso kiasi gani ambayo anakwenda kukumbana nayo. Mzee Vitali Kamele ndiye ambaye alimsaidia na kumsomesha. Kwa sasa aliapia kwamba hatomwangusha. Sijawahi kabisa kukuangusha baba, hata darasani pia. Na huko jeshini na kuahidi kabisa kwamba sintokuangusha vile vile. Nashukuru sana kusikia hivyo mwanangu. Asante sana kwa kila kitu baba. Alikuwa anazungumza vile Davina. Kila kitu kilikuwa nyuma ya pazia. Davina hakuelewa kabisa kitu gani ambacho kiko katika moyo wake mzee Vitali Kamele. Kutokana na jinsi vile ambavyo alikuwa amesaidiwa kutoka kwenye kesi yake ya mauaji mpaka sasa, na vile ambavyo alikuwa anapendwa na mzee huyu, hakuwa na sababu yoyote ya kuuliza maswali, akiamini kabisa kwamba hiyo itamfanya mzee Vitali Kamele akasirike, pengine hata asitishe huduma zake ambazo alikuwa anampatia yeye pamoja na wazazi wake pia. Hakuna siku ambayo Davina alimwaga machozi kama siku hii ya leo. Ilikuwa ni Alhamisi majira ya saa 3 za usiku. Alikuwa katika uwanja wa kimataifa wa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Macho yake yalikuwa mekundu kwa kulia muda wote na yalikuwa yamevimba mno. Hakuwa anapenda kabisa safari hiyo itokee, lakini sasa ilibidi awaridhishe tu wazazi wake kwa kukubali. Mzee Vitali Kamele, Hansi pamoja na mke wake Beatrice walikuwa wamejaribu sana kumbembeleza Davina bila kuwa na mafanikio. Usilie basi mwanangu, sisi wazazi wako utatukuta tu, sawa? Mama na baba nawapenda sana kusema kweli kabisa, na mnajua kabisa kwamba sijazoea kukaa mbali na nyinyi. Davina alikuwa anazungumza vile na huku alikuwa analia kwa kwikwi mpaka baadhi ya wasafiri walianza kuwatazama wao. Machozi alikuwa anamtoka kupita kiasi, ingawaje alikuwa anapewa moyo kwamba asilie, lakini bado alikuwa analia tu. Ilikuwa ndio kama walikuwa wanamchoshia azidi kulia zaidi. Na kilichowastua ilikuwa ni kipaza sauti ambacho kilikuwa kinasema kwamba ndege tayari ilikuwa imetua na abiria walikuwa wanatakiwa kuanza kujiandaa. Sasa ndege ndiyo hiyo inajiandaa kuondoka. Davina, nakutakia safari njema mwanangu. Ukifika Tambo International Airport South Africa, utaona kuna kibao kimeandikwa jina lako. Ni kama nilivyokupatia maelekezo tu, sawa? Mzee Vitali Kamele alikuwa anazungumza pale na kumwangalia Davina ambaye huyo bado alikuwa analia machozi ya uchungu. Kusema ukweli kabisa, ilikuwa ni ngumu sana kwake kuamini kwamba alikuwa anawacha wazazi wake nchini Tanzania Na alikuwa anasafiri kuelekea ugenini na tena kwenda jeshini, sehemu ambayo alikuwa anajua kabisa kwamba licha kuwa na upweke, lakini pia kutakuwa na mateso makali sana. Jambo hilo wakati wote alikuwa anatamani liwe ndoto astuke, lakini hakuweza kabisa kustuka. Huo ndio ulikuwa ni uhalisia wenyewe. Davina aliweka begi lake dogo mgongoni vizuri na jingine kubwa akaanza kuliburuza kuelekea kwenye lango ambapo aliungana pamoja na abiria wenzake. Aligeuka nyuma na kisha kuwapungia mikono, na huku bado machozi yalikuwa yanamtoka muda wote mashavuni, mpaka anaingia ndani na kuonyesha tiketi pamoja na pasipoti yake. Bado Davina alikuwa anazidi kulia tu. Alivyoruhusiwa kupita, aliingia ndani ya chumba cha wakaguzi ambacho ni abiria tu ndio walikuwa wanaruhusiwa kuingia. Ukaguzi uliendelea. Alivua kila kitu cha chuma na kisha kupita chini ya kimlango kidogo, ambapo mbele yake alichukua mabegi yake na kuzidi kufuata taratibu zote. Ndani ya dakika 20 kila kitu kilikuwa sawa. Alikaa chini ya geti nambari 18 ili kusudi asubiri taratibu nyingine. Na kwa sababu ilikuwa ni mara yake ya pili kusafiri na ndege, kwa hivyo taratibu nyingine alikuwa anajaribu kukariri. Alikuwa anahofia kupotea kwa sababu alikuwa peke yake. Abiria wanaosafiri na South Africa Airways nambari 206K, ndege iko tayari, kwa hivyo mnaomba muingie ndani kwa ajili ya safari. Sauti hiyo nyororo kutoka kwenye spika ikijirudia ilikuwa nasikika kwa lugha tofauti tofauti. Davina akaitazama tiketi yake kama ndio yenyewe, akaweka begi lake mgongoni vizuri na kisha kuungana na abiria wenzake, na alipita kwenye geti ambalo tayari lilikuwa wazi. Vitu vingi vilikuwa vinapita ndani ya akili yake. Alikuwa anafikiria mambo mengi kweli kweli, hususan na maisha mapya ambayo anakwenda kuyaanza. Habari za kwamba anakwenda jeshini alikuwa anazijua, na alikuwa anaelewa ni jinsi gani atakwenda kuteseka akiwa huko mafunzoni. Na mbali na hapo hakujua kabisa ni kwa nini mzee Vitali Kamele alikuwa amefanya maamuzi kama hayo ya kumpeleka jeshini. Davina aliingia ndani ya ndege na kisha kuanza kutafuta kiti ambacho alikuwa amepangiwa. Alivyoipata siti yake aliketi na kisha kujitupa kwenye mawazo. Alichukua muda mfupi kutafakari maisha yake yaliyopita. Akakumbuka jinsi vile ambavyo aliwagonganisha wanaume. Alikumbuka pia maisha yake alivyokuwa akiishi maisha ya kuteseka, na baadaye akataka kufungwa gerezani kwa kosa la kusingiziwa kuua, na baadaye akatokea mzee Vitali Kamele kwa ajili ya kumsaidia. Vitu vingi alikuwa anafikiria kichwani mwake Davina. Alikuwa ni kama vile anatazama mkando wa kusisimua. Hakuelewa kabisa maisha yake angekuwa vipi kama asingetokea mzee Kamele kuyakomboa. Taratibu sasa, wakati anaendelea kufikiria hayo yote, Davina alifunga mkanda mara baada ya maelekezo kutolewa, na mara baada ya dakika chache ndege ilianza kutembea, na huku maelekezo ya hapa na pale yalikuwa yanatolewa. Davina alikuwa mbali kabisa kifikira, lakini mwili wake ulikuwepo. Bila kutegemea, alihisi mashavu yake yalikuwa yanaloana. Hakuelewa kabisa ni kwa nini machozi yalikuwa yanaanza kumtoka upya tena. Moyo wake kusema kweli kabisa bado ulikuwa na muuma kupita kiasi, kwenda mbali na pale ambapo alikuwa amezoea. Dada, vipi, mbona unalia tena? Hiyo ilikuwa ni sauti ambayo ilimshtua Davina kutoka pembeni yake, lakini hakujibu kitu. Badala yake alitoa kitambaa na kisha kujifuta machozi. Mara baada ya safari ndefu angani, hatimaye sasa ndege ilifika South Africa. Kibao ambacho kilikuwa kimeandikwa karibu sana Davina Hansi ndicho kilikuwa kinamtazama Davina mbele yake, ambaye alikuwa anatokeza nje ya lango. Mwanamke aliyevalia koti jeusi mrefu kiasi ndio alikuwa ameshikilia bango hilo kama alama ya kumpokea mgeni wake. Pale pale sasa mwanamke huyu aliyeshikilia bango akashikwa bega. Mimi ndio naitwa Davina Hansi. Davina alikuwa anazungumza vile. Oh, karibu sana Davina. Mimi naitwa Asha. Nashukuru sana kukufahamu. Mimi pia. Tafadhali sana nifuate. Asha pamoja na Davina waliongozana mpaka upande wa pili, ambapo huko utaratibu mwingine ulianza wa kukata tiketi. Wewe ni Mtanzania pia au? Davina alikuwa anauliza pale swali. Ndiyo, mimi pia ni Mtanzania. Na sasa hivi tunaelekea wapi? Tunaelekea Urusi. Unamaanisha kwamba nawe pia unaelekea Urusi?
Yalikuwa na maswali ambayo Davina alikuwa anamuuliza huyo Asha, na ilionekana wazi kabisa kwamba Asha hakupendezwa na maswali ambayo alikuwa anaulizwa, na ndio maana alibaki kimya, hakujibu tena swali hilo. Na kwa jinsi vile ambavyo Asha alikuwa anatembea, ilikuwa inaonyesha wazi kabisa kwamba alikuwa ni mtu wa mazoezi, kwa sababu mwili wake ulikuwa umekomaa kiasi na alikuwa anatembea kwa kasi vile vile. Tiketi zilikuwa zimeshakatwa tayari. Zilikuwa ni tiketi mbili, kumaanisha kwamba watu wote wawili walikuwa nasafiri. Yalikuwa yamebaki masaa mawili ili kusudi wapande ndege nyingine ya shirika la Urusi ambayo hiyo ilitakiwa kuwapeleka mpaka jijini Moscow. Wakiwa wanaendelea tu kusubiria ndege, simu yake Asha ilianza kuita. Akatoa kutoka ndani ya koti lake kubwa na kisha kupokea. Halo? Halo, unazungumza na mzee Vitali Kamele hapa. Usitaje jina langu, sawa? Upo na Davina tayari? Jibu ndio au hapana. Ndio. Alikuwa anajibu vile Asha. Davina ingawaje kwamba alikuwa pembeni ya Asha, lakini hakuelewa kabisa ni nani ambaye alikuwa anazungumza naye kwenye simu. Asha hakutaka kabisa kuweka swala hilo wazi kwa sababu alikuwa anafuata maelekezo. Sasa nisikilize Asha. Fanya kama nilivyokuambia, sawa? Mkifika Moscow usipoteze muda. Mambo yanatakiwa kwenda haraka haraka. Sawa. Ukifika Moscow nipige simu. Sawa. Nawatakia safari njema. Mzee Vitali Kamele alimaliza kuzungumza vile, na Asha alikata simu na kumtazama Davina ambaye huyu alikuwa pembeni yake. Aliisha kumsikitikia sana msichana huyu mdogo na mrembo kwa mambo yale ambayo alikuwa ameagizwa na mzee Vitali Kamele kwamba amfanyie. Bado moyo wake ulikuwa na dunda kupita kiasi. Davina alikuwa ni mwenye wasiwasi muda wote tu. Alikuwa anaogopa kweli kweli swala la yeye kuelekea jeshini. Alikuwa anajua nini maana yake, ni kwamba mafunzo ya jeshi hayakuwa ni lele mama hata kidogo. Yalikuwa yanahitaji uvumilivu na hali ya juu sana. Na tena mbaya zaidi ni kwamba alikuwa anaelekea ugenini mbali kabisa. Kwa hivyo ndio maana alikuwa katika mawazo makubwa kweli kweli. Katika maisha yake yote Davina alikuwa hajawahi kabisa hata kuota kama atakuja kuwa mwanajeshi, kwa sababu alikuwa anachukia sana hiyo kazi. Alikuwa na mawazo chungu mzima kichwani mwake, na kama ingekuwa ni hiari yake basi angekataa kabisa kuelekea jeshini. Bado walikuwa katika uwanja wa ndege South Africa wanasubiria tu ndege ambayo hiyo ndio itawapeleka moja kwa moja nchini Urusi wakitokea Afrika ya Kusini. Waliendelea tu kusubiria kwa takriban masaa mawili, ndipo sasa walisikia kipaza sauti kikiwaambia kwamba ndege yao ilikuwa tayari kwa ajili ya kuondoka. Simama twende. Ilikuwa ni kauli ya kibabe kabisa na yenye amri ambayo ilikuwa imesindikizwa na ukali. Davina akazidi kuingiwa na hofu zaidi. Akainuka na kisha wakaongozana mpaka kwenye lango kubwa la abiria wanaosafiri. Taratibu za ukaguzi zikaanza pale pale. Dakika 40 baadaye wote walikuwa tayari ndani ya ndege kubwa wakisubiria tu safari ambayo ingewachukua masaa mengi sana angani. Davina hakuacha kuwaza, hakuelewa kabisa nini mwisho wa maisha yake utakuwa mara baada ya kutoka jeshini. Yeye alikuwa anapenda sana kuwa mwanasayansi mkubwa hapa duniani, lakini sasa aliona kwamba ndoto zake ni kama zinaenda kuzimika hivi. Tutafika saa ngapi? Alikuwa anauliza pale swali Davina, na huku alikuwa anamwangalia Asha usoni, lakini swali hilo hakujibiwa kabisa. Asha alimtizama tu na kisha kugeuza shingo yake dirishani. Taratibu ndege ikaanza kujigeuza na kisha kukaa sawa kwenye barabara yake na kisha kuanza kuseleleka adoado kuelekea mbele. Na kila pale ambapo ndege ilipokuwa inazidi kwenda mbele, ndipo ilipokuwa inazidi kuchanganya mwendo mpaka ilipofika kwenye barabara yake ya kuruka. Hapo sasa ikasimama ili kusudi kusubiri ndege nyingi ziruke. Marubani walikuwa makini sana na waliendelea tu kufanya mawasiliano makao makuu. Hatimaye sasa ndege ikaruhusiwa kuingia kwenye barabara yake, ikaanza kutembea kwa kasi ya risasi, na huku injini zilikuwa zinazidi kupiga kelele sana. Ndege ikaanza kuinuka kwa mbele na kisha matairi mengine taratibu yakafuatia na kupaa angani. Ikazidi kwenda juu zaidi mpaka kuingia katikati ya mawingu. Hapo sasa ilikaa sawa na abiria wakaruhusiwa kufunga mikanda yao. Tukielekea upande wa pili kwa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Rais Benjamin.
Kuna mazungumzo fulani huku yalikuwa yanaendelea. Alafu kuna mtu alinipigia simu majuzi hapa, hata sijui hii namba kaipata wapi. Naomba ufuatilie hii namba uweze kujua ni mtu gani huyu. Alafu mara baada ya hapo tufanye kitu gani Mheshimiwa Rais? Mkishampata nitawaambia cha kufanya. Alinipigia simu tu kama kunisumbua. Hata sijui ni kwa nini watu wanakuwa kama hivi. Nataka huyo awe ni mtu wa mfano. Sawa Mheshimiwa Rais. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Rais Benjamin alikuwa katika mazungumzo mazito na msaidizi wake siku hiyo akiwa ofisini wawili tu. Alikuwa anataka yule mtu ambaye alikuwa amempigia simu na kumtisha awekwe chini ya ulinzi mara moja. Na hicho ndicho kitu ambacho kilikuwa kinakwenda kufanyika. Sasa bwana Mlogozi, cha kufanya hapa, mtafute kwanza Mr. Ndomba. Ukishampata yeye ndio naamini kabisa kwamba itakuwa ni rahisi kumpata huyo kijana. Mkabidhi tu namba za simu, yeye atajua ni wapi pa kuanzia. Mheshimiwa Rais alikuwa anazungumza vile kumwelekezea msaidizi wake ambaye jina lake anaitwa Mlogozi, na kisha akatoka mlangoni. Harakati za kumsaka Bwana Ngesa zilianza rasmi dakika hiyo hiyo. Mr. Mlogozi alivyoingia ndani ya ofisi yake akainua mkonga wa simu na kisha kubonyeza namba fulani fulani. Simu ya upande wa pili ikaanza kuita pale pale. Unazungumza na Mlogozi Baitani kutoka Ikulu. Habari za muda huu Mr. Ndomba? Mlogozi alikuwa anazungumza vile kwa kuanza kujitambulisha. Habari ni njema kabisa mheshimiwa. Habari za majukumu ya ujenzi wa taifa? Habari ni nzuri pia hata huku. Sasa bwana Ndomba, nilikuwa sitaki kupoteza muda. Kuna namba na kutumia muda si mrefu hapa. Naomba ufanye kama ulivyofanya mara ya mwisho. Hilo halina shaka kabisa mheshimiwa. Wewe nipatie tu hiyo namba. Namba ni 0750 322 432. Okay, sawa basi, ndani ya dakika 20 nitakupatia marejesho. Alikuwa anazungumza pale Mr. Ndomba. Mr. Ndomba alikuwa anategemewa mno katika mitandao yote katika masuala ya IT. Kijana huyu mdogo mwenye umri wa miaka 22 tu alikuwa amejizolea umaarufu mkubwa sana na kugombaniwa na karibia mitandao yote ya simu nchini. Wote walikuwa wamepanda dau ili kusudi kumtaka kwa pesa ndefu afanye kazi kwao. Kichwa chake kilikuwa kinatisha mno, sio utani. Hakuwa na kitu chochote ambacho kilikuwa kinamshinda kuhusu kompyuta. Alikuwa anaweza kuichambua yote kama vile alitengeneza yeye. Lakini pia mbali na kufanya kazi mitandaoni, hata serikali ilikuwa inamtafuta ili kusudi kutatua mambo yao mbalimbali, kama vile kutafuta wahalifu kisirisiri kama hivi na kadhalika. Na siku hii ya leo alikuwa amepewa kazi nyingine na msaidizi wa Ikulu Mr. Mlogozi Baitani. Kwa sasa haraka sana Mr. Ndomba aliingia kwenye kompyuta yake akaifungua na kisha kuingiza nambari hizo za simu. Ndani ya dakika mbili tu akawa ameshapata majibu kamili. Akainua mkonga wake wa simu na kisha kutoa majibu. Halo mheshimiwa. Majina yake nimeona anaitwa Derrick Ngesa. Anaishi mkoani Arusha, Sakina, nyumba nambari 19. Sawa, nashukuru sana. Karibu tena mheshimiwa. Kazi ya kumsaka bwana Derrick Ngesa ikaanza mara moja. Shushushu alimwagwa Arusha siku hiyo hiyo, na ni kweli kabisa walifanikiwa kujua nyumba ya tajiri wake Jimmy Magembe. Kwa maana hiyo ni kwamba walipaki magari yao nje ya geti wakimsubiria tu bwana Ngesa wamweke chini ya ulinzi wakiwa na picha yake mikononi pia. Si ndio yule pale jamani, au sio yeye? Mmoja kati ya wapelelezi kutoka usalama wa taifa alikuwa anamuuliza pale mwenzake, na huku alikuwa ni kama hana uhakika. Ilikuwa ni mara baada ya kumuona kijana alikuwa anatoka kwenye geti. Hebu subiri kwanza. Mwingine alikuwa anajibu vile, na huku alikuwa anatazama picha ambayo hii ilikuwa mkononi mwake. Ndio mwenyewe kabisa huyo. Kutokana na gari Nissan Patrol ambayo alikuwa anaendesha Ngesa kwamba ilikuwa na vioo vyeusi, ilifanya sura yake ionekane akiwa nyuma ya usukani anaendesha gari, na alikuwa hana wasiwasi kabisa. Alikuwa anatoa nje ya geti gari hilo. Wapelelezi walishuka kwenye magari yao na kisha kusimama mbele ya gari ya bwana Ngesa. Habari za muda huu aise. Mmoja kati ya wapelelezi alikuwa anatoa salamu na huku alikuwa anagonga kioo cha gari.
Ngesa aliteremsha kioo ili kusudi kumsikiliza. Nzuri tu. Unaweza kuongozana na sisi tafadhali? Hapana, siwezi kwa sababu nina kazi nyingi sana. Ngesa alikuwa anajibu vile na kisha kuweka gia, na huku alikuwa anataka kuondosha gari. Acha kujibu jeuri, sawa sawa. Uko chini ya ulinzi kuanzia sasa. Shuka ndani ya gari tuongozane. Hiyo ilikuwa ni kauli ambayo ilimfanya Ngesa awatazame hawa watu watano mara mbili mbili ambao walikuwa wamezingira gari lake wanazungumza kwa kujiamini kama hivyo. Kwa kosa gani sasa jamani? E bwana, weka gari yako ndani na kisha tuongozane. Usifanye mambo yawe magumu. Turahisishe zoezi. Mnanipeleka wapi? Alikuwa anauliza vile swali Deriki. Wapelelezi ghafla waligeuka na kisha kuangalia kule getini. Kilichofanya wapelelezi wageuke ilikuwa ni barabara geti kubwa kufunguliwa. Akatokeza mzee ambaye huyu alikuwa amevaa suti nyeusi na alikuwa amenyonga tai yake vizuri kabisa shingoni. Vipi tena, kuna kitu gani kinaendelea hapa? Alikuwa anauliza vile swali mzee huyo. Ndani ya dakika moja tu kila mtu alijitambulisha na kuhitimisha kwamba Ngesa alikuwa chini ya ulinzi. Lakini huyu ni kijana wangu hapa, amefanya makosa gani jamani? Hatuwezi kuzungumza naye hapa mzee. Yuko chini ya ulinzi. Sawa basi, naomba kwanza nizungumze na mkubwa wenu. Mzee, muda huo hatuna kwa sasa. Tunaomba utuelewe kwa hilo. Wapelelezi walikuwa wanazungumza vile, hawakuelewa kabisa somo. Kile ambacho walikuwa wameagizwa na mkuu wao ilikuwa ni kumtia Ngesa kwenye mikono yao na kisha wamuweke chini ya ulinzi. Na hicho ndicho kilichotokea. Pale pale sasa walimtoa bwana Ngesa ndani ya gari na kisha kumweka chini ya ulinzi, na kisha waliingia naye kwenye magari yao na kuondoka naye. Tukielekea tena upande wa pili, meli kubwa iliyobeba mizigo ambayo ilikuwa inatokea Dubai kupitia bahari ya Hindi ilikuwa imebeba makontena 800. Ilitembea baharini kwa takriban siku 8 kutokana na kusimama na kutia nanga katika nchi nyingi tofauti tofauti. Wafanyabiashara mbalimbali waliagiza mali zao kama magari pamoja na vifaa vingine vingi kutoka nchi za ughaibuni. Miongoni mwa wafanyabiashara walioagiza magari alikuwa ni mfanyabiashara tajiri Mzee Vitali Kamele. Alikuwa ametumia kuagiza magari kama mwamvuli wa kubebea mabomu hatari ya nyuklia ambayo alikuwa anasafirisha kwa niaba ya Brigadier Jenerali Karanje. Kilichoendelea tukutane nacho katika sehemu ijayo. Hiyo itakuwa ni sehemu ya 6 ya simulizi yetu nzuri inaitwa Davina. Davina mwenyewe mida hii yuko angani kwenye ndege kuelekea nchini Urusi, na inaonyesha wazi kabisa kwamba Mzee Vitali Kamele alikuwa na mpango wake nyuma ya pazia dhidi ya Davina. Mpango huo ulikuwa ni mpango gani? Na tumeona wazi kabisa kwamba kijana wetu Derrick Ngesa alikuwa amekamatwa. Kosa lake lilikuwa ni kupiga simu Ikulu kwa Mheshimiwa Rais na kumtahadharisha kwamba alikuwa katika hatari. Na sisi tunajua wazi ni kweli kabisa alikuwa katika hatari, japokuwa akina Karanja walikuwa wameahirisha kutega bomu Ikulu. Tutaendelea katika sehemu ijayo.